Amani ina tafsiri pana sana. Amani inaanzia ndani ya familia. Kwa ndani ya familia zetu amani ikiwepo, watoto wetu watajifunza amani, na watoto wetu ndio vizazi vya kesho. Kwa hiyo kama amani ndani ya familia itakosekana, basi tujue hata watoto wetu watakuwa wananukuu na watakuwa wanakuwa katika vigezo hivyo hivyo vya kutokuwa na amani na upendo. Kwa hiyo ndani ya familia zetu tudumishe amani, tudumishe upendo, ili tunapotoka nje kushirikiana na wenzetu, basi tunakuwa mabalozi wa kuendelea kuihubiri amani na utulivu katika eneo letu. Lakini migogoro ni jambo ambalo huwa linaleta tabu sana, lakini linaleta changamoto nyingi. Nilikuwa nikisikiliza hapa wenzangu wakitoa ujumbe, wapo baadhi walikuwa wanapingwa hadharani kana kwamba wanachokizungumza hakina maana. Labda tu mimi pia nipende kutoa ushauri kwenu wananchi wangu kwamba mtu anapozungumza jambo mjue ama atakuwa amelifanyia utafiti ama atakuwa amekutana na watu ambao walishawahi kuwasilisha changamoto hizo kwa sababu amani ilikosekana. Kwa hiyo nawashukuru na nawapongeza sana kwa utulivu ambao mmekuwa nao, lakini niwaombe kuendelea kuwa wavumilivu na kuendelea kuwa wasikivu zaidi. Mtu anapozungumza anakuwa na jambo ambalo anataka kulisema, na jambo analotaka kulisema sio kwa faida yake, ila ni kwa faida yetu sote. Kwa hiyo ni vyema kumsikiliza mtu, halafu kama kuna namna ya kwenda kutafsiri kile ambacho mtu amekizungumza, basi tutakwenda kukitafsiri tutakapokuwa kwenye maeneo yetu ama nyumbani kwetu ama maeneo mengine, na pale ndipo tutakapoweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini kupinga jambo la mtu hadharani kana kwamba halina mantiki sio jambo zuri sana kwa sisi kama Watanzania, kwa sababu unaweza ukawa unayajua mengi kuhusiana na jambo fulani na mwingine anaweza akawa anayajua mengi pia kuhusiana na jambo jingine. Basi nadhani ifike hatua sisi ni wamoja, sisi wote ni Wanakabanga, sisi wote ni Wanakasulu. Kwa hiyo tuelewane kwa kauli zetu, tuelewane kwa lugha zetu. Lengo ni kuhakikisha kwamba upendo, umoja, amani vinaendelea kutawala katika mazingira yetu tunayoishi. Lakini kipekee ulinzi na usalama wa maeneo yetu ni jambo la msingi. Hatuwezi kufanya shughuli zozote za kiuchumi ama za kujiingizia kipato kama kutatokea na uvunjifu wa amani. Hatuwezi kufanya shughuli zetu za kisiasa kama kutatokea na dalili yoyote ama kiashiria chochote cha uvunjifu wa amani. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akituasa sisi kama Watanzania ambao tumejigawa katika makundi mbalimbali. Tumejigawa kwenye makundi ya kisiasa, tumejigawa kwenye makundi ya kibiashara, tumejigawa kwenye makundi ya kilimo, mifugo na kadhalika. Amekuwa akizungumza sana hususan kwa wanasiasa kwamba tufanye siasa zilizo safi. Bila shaka mmemwona mama anavyofanya siasa zake. Kweli si kweli? Mama ni mtulivu na anataka amani na utulivu endelee kutawala. Kwa hiyo yule ni mtunza amani namba moja katika taifa letu. Lakini yeye ndiye anayesimamia serikali na serikali pia inahakikisha amani na ulinzi inaendelea kuwepo. Kwa mimi binafsi niwaombe sana tushirikiane pamoja, shirikianeni na viongozi wenu wa maeneo yenu. Amani inavurugwa na watu tofauti tofauti. Toeni ushirikiano kama ambavyo wazungumzaji wengine wameshasema. Endapo mtaona kuna kiashiria chochote cha watu ambao wanaelekea kuvunja amani, mna haki ya kuzungumza kwa viongozi, mna haki ya kuzungumza kwa vyombo vya ulinzi, mna haki ya kuzungumza ofisi ya mkurugenzi na kwenye ofisi za wale wote ambao wananisaidia katika jengo lile la halmashauri. Kwa hiyo niwaombe sana Jambo moyoni, mwisho wa siku likaja likaleta madhara makubwa, ama mkaathirika wenyewe, ama familia zenu zikaathirika, ama jamii nyingine ambayo tunaishi nayo pia ikaathirika kutokana na kutokuwepo kwa amani na utulivu.